Karibu mwanafunzi mpendwa, wewe ambaye unapendezwa sana na kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Kusema kweli, umekamata mpango mzuri sana wakati unaamua kuweza kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Tutakushauri usikuwe na uvivu. Utajua kusoma kwa siku kidogo tu kupitia hii ufundi ambayo tuko tunakuonesha. Leo tunaendelea na somo yetu ya herufi za sauti. Na sasa leo tuko mu herufi ya sauti E, gisi unaiona pale. Herufi ya sauti E ni ile yenye tuko mwayo. Inaandikwa E vile unaona pale, ile ndio wanasema herufi ndogo, na inaandikwa pia E gisi unaona hapa, hii ndio wanasema herufi kubwa. Donc inaandikwa E kwa herufi ndogo na inaandikwa E hivi kwa herufi kubwa. Sasa ikiwa haujajiabone, ikiwa unajua kusoma na huyajiabone, ni mzuri sana ujiabone kusudi uko unapata hizi mavideo na usaidie watu mjamii kwenye unaishi na hizi mavideo kusudi waweze kujifunza kusoma na kuandika. Ikiwa unajua yeyote mwenye hajui kusoma na kuandika, rafiki yako, mtu wa jamaa, mtu mnampendaka sana, usimwache vile, umsaidie na hizi mavideo kusudi ajifunze kusoma na kuandika, na msiku kidogo tu atafikia kuweza kujua kusoma na kuandika. Tunaendelea na herufi ya sauti E. E njo ile tunaiona pale kwa herufi ndogo na E njo ile tunaiona pale kwa herufi kubwa. Sasa E, ikiwa E inawekwa pamoja na A, banaichanga pamoja, inasomwa ea, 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 hapana ea, ea. Rudilia, pima kurudilia, ea, hapana ea, ea. Kisha hii e ikiwekwa pamoja na e ingine, bakiunganishwa pamoja, inakuwa e, e, hapana e, e, inakuwa e, ni vile inasomwa. Pima kurudilia e, rudilia vile tena, sawa kabisa. Sasa hapa tunaenda na herufi ya sauti ile e, kama inatiwa pamoja na i, ikiunganishwa pamoja inakuwa a, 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 hapana e, i, a. Pima kurudilia a, rudilia tena a. Asante kabisa, unafanya vizuri. Sasa ile e ikichangwa pamoja na o inakuwa eo, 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 hapana eo, lakini inakuwa eo. Pima kurudilia eo. Asante sana. Sasa ile e ikichangwa na herufi ya sauti u inakuwa eu, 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 hapana eu, lakini inasomwa eu wakati inakuwa pamoja. Pima kurudilia eu. Très bien, unafanya mzuri kabisa, maendeleo mazuri. Sasa tunaendelea pamoja mwi video, utakuwa na pendeleo ya kujifunza herufi ya sauti mbili na gisi inaungwa pamoja na ingine. Herufi ya sauti ya kufuata ni i, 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 na inaandikwa hivi, ndio herufi kubwa i. Hapa ni herufi ndogo ya mkono na hapa ni herufi kubwa ya mashini i. Na hii herufi kubwa mara mingi tutakukumbusha kama ni herufi ambayo inaanzaka mwanzo ya msemo au inaanza mwanzo ya jina ya mtu, ikiwa inaanza na ile herufi, maana inaanza na herufi kubwa. Sasa hii herufi ya sauti i ikiunganishwa pamoja na a inakuwa ia, ia, hapana ia, lakini inakuwa ia. Kisha i ikiunganishwa pamoja na e inakuwa iye, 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 hapana ie, iye. Ikiunganishwa pamoja na o inakuwa iyo, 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 hapana io, lakini inakuwa iyo. Ikiunganishwa pamoja na i mwenzake inakuwa i mbili, unasoma i, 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 hapana i, i, lakini i. Na ikiunganishwa pamoja na u inakuwa iu, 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 hapana iu, hapana iu, lakini iu. Pima kurudilia ia, I na A, I, kisha I, I na E, I, kisha I na O, io, kisha I na I, I, kisha I na U, iu. Sawa, tunarudilia kwa herufi yote mbili ambayo tumesoma leo. Tunasoma herufi E ndogo na herufi E kubwa. E ikiunganishwa pamoja na A inakuwa ea, ikiunganishwa pamoja na E mwenzake inakuwa e, ikiunganishwa pamoja na I inakuwa ei, ikiunganishwa pamoja na O inakuwa eo, na ikiunganishwa pamoja na U inakuwa eu. Sasa tulijifunza pia herufi I ya ndogo na I kubwa. Sasa I ikiunganishwa pamoja na A inakuwa ie, ikiunganishwa pamoja na I inakuwa na E inakuwa iye, ikiunganishwa pamoja na O inakuwa iyo, ikiunganishwa pamoja na I mwenzake inakuwa i, ikiunganishwa pamoja na U inakuwa iu. Sasa utajikaza kuendelea kurudilia kusoma, kurudisha hii video mara mingi, unairudilia, unairudilia, unairudilia mpaka ubane mzuri zile sauti, na ujikaze mule mu buku yako au kae yako, kisi tunakuwa tunashauri kila mara, andika ile herufi, andika herufi E ndogo mara mingi, herufi E kubwa mara mingi, herufi I ndogo mara mingi, herufi I kubwa mara mingi, na ujikaze kurudilia kusoma namuna zile ile herufi E inaungwa na herufi ingine ya sauti na gisi herufi I inaungwa na herufi ingine ya sauti. Unafanya mzuri, tunakupongeza sana kwa maendeleo yako na nia nzuri ya kuweza kujitoa katika giza ya kutokujua kusoma mzuri na kuandika. Endelea, hapana uvivu, na usaidie wengine na hii video, na usisahau pia kuweza kujiabonner. Tukutane tena juma kesho kwa ajili ya video ingine mupya, herufi ingine ya sauti ambayo tutaweza kujifunza juma kesho. Utaiona pia, na tunawaza umefurahia sana hii video.